Maandalizi ya mazishi ya aliyekuwa mwenyekiti wa makampuni ya IPP na mfanyabiashara mkubwa hapa nchini Dr. Reginald Mengi yanaendelea nyumbani kwake Upanga, Dar es Salaam, ambapo baadhi ya viongozi wa serikali, wafanyabiashara na wanasiasa wamemzungumzia kwa namna tofauti. Tupate taarifa zaidi.
Msiba huu umegusa wengi, lakini miongoni mwao ni Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, ambaye yeye anamzungumzia mfanyabiashara huyu kama mtu aliyekuwa anathubutu katika kila jambo.
Marehemu Mengi alikuwa mtu mzuri sana, karimu, msaidivu wa hali na mali kwa kila Mtanzania, na naamini hata kwa baadhi ya wasiokuwa Watanzania. Kifo chake kutufikia namna hii ghafula tu kinastusha.
Hapa ni nyumbani kwa aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi, ambaye amefariki dunia usiku wa kuamkia leo akiwa Dubai, Falme za Kiarabu, maandalizi ya mazishi yakiwa yanaendelea.
Binafsi, familia nzima, ndugu, marafiki na jamaa na Watanzania wote, tumepokea kwa mshtuko mkubwa sana taarifa za kutangulia mbele ya haki ndugu yetu, baba yetu, mjomba wetu, Tanzania mwenzetu, Dr. Reginald Abraham Mengi.
Baadhi ya wadau wa masuala ya biashara nao wamemzungumzia marehemu Mengi.
Nakumbuka aliwahi kuwa mwenyekiti wa MOAT, Media Owners Association of Tanzania, kwa muda mrefu, ambayo ilikuwa inasaidia sana kutoa ushauri serikalini namna kujenga mazingira bora zaidi ya wawekezaji wanaotaka kuingia kwa upande wa habari. Kwa hiyo kwetu sisi ni mtu ambaye ana mchango mkubwa kwenye upande wa habari.
Msiba wa Dr. Reginald Abraham Mengi umegusa tasnia nzima ya wafanyabiashara nchini, na sio wafanyabiashara tu, ni umegusa taifa zima.
Jijini Dodoma, baadhi ya wadau wa habari na wabunge wameeleza jinsi Dr. Mengi alivyokuwa mstari wa mbele kusaidia makundi ya watu wenye ulemavu na umuhimu wake kwenye tasnia ya habari hapa nchini.
Ana umuhimu wake katika historia ya tasnia ya habari hapa nchini, kwa sababu wakati Mzee Mwinyi alipofungua milango ya kuwekeza katika habari, yeye alikuwa mwekezaji mkubwa wa kwanza kuchangamkia fursa hii. Kwa hiyo huwezi ukaongelea mageuzi katika vyombo vya habari vya Tanzania bila kumtaja ya Mzee Mengi.
Kwa masikitiko makubwa tunaumia kwamba tumepoteza mtu ambaye alikuwa na ndoto. Ndoto zake zimetupelekea mpaka sisi tukaweza kunufaika, mpaka sisi tukaweza kupiga hatua, sio sisi tu na familia zetu na watoto wetu. Kwa hiyo tunasema kwa kweli tumepoteza mtu ambaye aliandaa njia ya kutengeneza watu, kuongeza ajira kwa kutumia makampuni kama sekta binafsi ambayo imetengeneza maisha ya watu wengi sana hapa nchini.
Mapenzi aliyokuwa nayo kwa ajili ya watu wenye ulemavu, na amekuwa akiwasaidia sana watu wenye ulemavu katika taifa hili. Na utakumbuka tu juzi juzi ambayo ni mwezi wa tatu aliandaa tuzo kwa ajili ya watu wenye ulemavu ambao wameonyesha mafanikio, na mimi kama miongoni mwao nilipata tuzo hiyo.
Ambacho ametufundisha ni kwamba kama Watanzania na kama taifa hatuwezi kufanikiwa tukijitazama kwa udogo tu ndani ya mipaka yetu. Mzee alitanuka, alisafiri, alishirikiana na watu mbalimbali duniani. Kwa hiyo nchi yetu ni sehemu ya kijiji cha dunia. Na yeye alionyesha dira ya kuipeleka Tanzania duniani na kuwa kama na aliishi kama global citizen wanaita, raia wa dunia.
Taarifa za kifo cha Mzee Mengi zimewagusa watu wengi ambao wameomboleza kupitia mitandao ya kijamii, na hapa tutaangalia baadhi yao kwenye mtandao wa Twitter. Rais Dr. John Magufuli yeye ameandika, nimesikitishwa na taarifa za kifo cha mzee na rafiki yangu Dr. Reginald Mengi. Nitamkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya taifa letu na maono yake yaliyopo katika kitabu chake cha I Can, I Will, I Must. Poleni wanafamilia, wafanyakazi wa IPP Na jumuiya ya wafanyabiashara. Huyo ni Dr. John Magufuli, rais wa Tanzania. Naye makamu wa rais Samia Suluhu Hassan ameandika, moja ya vitu ulivyotuachia ni ule wepesi wako kusaidia masuala ya kijamii. Daima tutakukumbuka. RIP Reginald Mengi. Huyo ni makamu wa rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mbunge wa Kawe Halima Mdee naye ameandika, nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha ndugu Reginald Mengi. Nawapa pole sana familia, jamaa na marafiki. Mwaka 2019 unaendelea kuwa wa majonzi kwetu kama taifa. Tunapoteza watu makini waliokuwa na mchango mkubwa sana katika ujenzi wa nchi yetu. Upumzike kwa amani mkuu. Ni mbunge wa Kawe Halima Mdee. Na mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe ameandika, msiba mkubwa kwa taifa na haswa kwa familia ya mzee Mengi. Pole sana Ntuyabaliwe na watoto mapacha. Pole sana Regina, pole sana Abdiel na familia nzima ya makampuni ya IPP. Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Mungu ailaze roho ya mzee Reginald Mengi mahala pema anapostahili. Mfanyabiashara Mohamed Dewji yeye ameandika, inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Mwenyezi Mungu ampe pumziko na ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amen. RIP Mengi. Na tumalizia na mwanahabari Absalom Kibanda ambaye naye ameandika katika mtandao wake wa Twitter, pumzika kwa amani Reginald Abraham Mengi, ulinishika mkono kama mzazi, kiongozi, mshauri, mwalimu na rafiki wakati wa heri na nyakati za uhitaji. Umeacha alama ya pekee kwangu na kwa taifa zima. RIP Reginald Mengi.
Na sasa tunaungana moja kwa moja na mwandishi wetu Estabela Malisa ambaye yupo msibani.
Asante sana Chazi Hilary. Niko hapa katika mtaa wa Msese Kinondoni, ikiwa ni nyuma kidogo ya ubalozi wa India wa zamani, ambapo ni hatua chache tu kutoka katika makaburi ya Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Na hapa ni nje ya nyumba ya marehemu Dr. Reginald Mengi ambaye alifariki. Na mapema tulifika hapa toka asubuhi baada ya kupata taarifa za kifo chake, na mida ya saa 10:10 basi tuliweza kuzungumza na mwanasheria wa familia ambaye ni Michael Ngalu, ambaye akaelezea taratibu nzima za msiba huu.
Kuchukua nafasi hii kuwaomba mwajulishe wanajamii wote ambao wameguswa na msiba huu kwamba taarifa rasmi za msiba na mazishi zitatolewa kesho mchana.
Apite hivi ili atoke, huyo apitize kule ili huyo atoke. Eh?
Mbali na mwanasheria huyo wa familia kuwepo hapa, lakini watu mbalimbali wameendelea kumiminika. Kama mnavyoona, magari bado yanaendelea kuingia hapa kwa ajili ya kuja kuwapa pole wale ndugu na jamaa ambao wako hapa, ambao wanasubiri mwili huo kutoka katika nchini Dubai, na utaratibu wa mazishi unaendelea kufanyika hapa. Ni viongozi mbalimbali wamefika hapa wa serikali na wa chama, lakini vile vile waandishi wa kongwe na wenyewe nao wamefika na wamemzungumzia marehemu, jinsi walivyofanya naye kazi na jinsi watakavyomkumbuka na pengo lake jinsi watakavyo, yani kwamba ni mtu ambaye alikuwa akisaidia sana watu na kwamba wataendelea kumkumbuka siku zote za maisha yao, na kwamba wanawaomba tu wale ambao walikuwa wanasaidiwa na mwenyekiti huyu wa IPP Dr. Reginald Mengi, basi waendelee kuwa watulivu na wapunguze tu ile majonzi. Unajua kwamba majonzi ni kwa wote ambao wamefikwa hapa, basi wakae tu kwa utulivu na waweze kumsindikiza kwa salama.
Ana Estabela Malisa mwenzetu huyo ambaye yupo msibani nyumbani kwa marehemu Reginald Mengi. Wakati huo huo, Azam Media Limited imeungana na waombolezaji wengine wa msiba huo wa marehemu Reginald Mengi, ambapo afisa mtendaji mkuu wa kampuni hiyo Tido Mhando ametoa salamu za rambirambi.
Kwa niaba ya Azam Media, ningependa kuchukua nafasi hii ya kuwapa pole nyingi sana, kwanza wanafamilia Na pia wale wote ambao wamekuwa chini ya uongozi madhubuti sana wa marehemu Reginald Abraham Mengi. Kwetu sisi ambao kwa bahati kwa kipindi kirefu tumepata nafasi ya kufanya naye karibu kazi marehemu Mengi, kwa kweli tutaukosa ule mwongozo na busara nyingi ambazo zilikuwa zinatupa nafasi ya kuweza kufanya vitu ambavyo vimekuwa na faida sana katika taifa letu hili. Ningependa kuwathibitishia wenzetu IPP Media pamoja na wale wengine wote ambao wako karibu na familia ya marehemu Mzee Mengi ya kwamba sisi katika Azam Media tutakuwa nanyi kwa pamoja wakati wote huu mgumu wa kipindi hiki cha maombolezo, kuhakikisha kwamba tunafanikisha mazishi ya mzee wetu Mzee Reginald Abraham Mengi. Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake marehemu Mengi.
Ni Tido Mhando, afisa mtendaji mkuu wa Azam Media. Sasa tupate wasifu mfupi wa mfanyabiashara na mmoja wa matajiri katika ukanda wa Afrika Mashariki, Reginald Abraham Mengi.
Reginald Abraham Mengi alizaliwa mwaka 1942 Machame mkoani Kilimanjaro, kutoka familia ya kimaskini kulingana na maelezo yaliyomo katika wasifu wake rasmi. Kitaaluma alikuwa ni mhasibu. Alisomea taaluma hiyo nchini Uingereza mwishoni mwa miaka ya 60. Mengi alirejea nchini mwaka 1971 na kuajiriwa na taasisi maarufu ya uhasibu ya Coopers and Lybrand ambayo kwa sasa inaitwa Prince Walter House Coopers. Alifanya kazi katika taasisi hiyo hadi Septemba 1989 alipokuwa mwenyekiti na mtendaji mshirika. Oktoba 1989, Mengi aliondoka Coopers and Lybrand Tanzania ili kushughulika na biashara zake binafsi. Miongoni mwa biashara za mwanzoni za Mengi ni kampuni ya kutengeneza kalamu iliyoitwa Tanzania Kalamu, kabla ya kupanua wigo wa biashara katika maeneo mengine. Katikati ya miaka ya 90, Mengi alianzisha kampuni ya vyombo vya habari ya IPP Media ambayo ni mwamvuli wa vituo vya luninga na redio pamoja na magazeti. Miongoni mwa vituo vya luninga alivyokuwa na vimiliki ni pamoja na ITV, East Africa TV na Capital TV. Na kwa upande wa redio ipo Radio 1 Studio, East Africa Radio na Capital Radio. Kampuni ya magazeti ya The Guardian Limited ni sehemu ya IPP ikichapisha magazeti mbalimbali yakiwemo The Guardian na Nipashe. Mwaka 2014 Mengi aliorodheshwa katika nafasi ya 45 kutokana na ukwasi mkubwa alionao kwenye orodha ya matajiri 50 barani Afrika kunako jarida la Forbes. Mwishoni mwa mwezi Machi mwaka 2015 alimuoa mkewe wa sasa mlimbwende Jacqueline Ntuyabaliwe, sherehe iliyofanyika katika kisiwa cha Mauritius na kuzaa naye watoto wawili pacha. Julai 2 ya mwaka 2018 Mengi alizindua rasmi kitabu chake kilichoelezea maisha yake tangu alipokuwa akitembea peku huko kijijini Machame hadi kuja kuwa tajiri mkubwa barani Afrika, kikifahamika kwa jina la I Can, I Must, I Will. Mwaka huo huo wa 2018 Novemba mosi akafiwa na mkewe wa kwanza Mercy Mengi aliyekuwa anatibiwa nchini Afrika Kusini, ambaye alizaa naye watoto watatu ambao ni Regina, marehemu Muti pamoja na Abdiel. Mengi amefikwa na umauti akiwa na miaka 77 huku tayari akiwa na mipango kadhaa ya kuanzisha kampuni ya utengenezaji simu za mkononi pamoja na ile ya uundaji wa magari. Reginald Abraham Mengi ameacha mjane na watoto wanne.